Kiongozi wa dini kwa tafsiri yangu mimi ni mtu aliyepata heshima ya kiungu katika jamii, mwenye mamlaka na ushawishi wa kufundisha na kujenga kizazi katika misingi ya kiimani. Ni mtu aliyepewa heshima ya kiungu katika jamii, mwenye mamlaka, mwenye authority ya kuweza kushawishi, kufundisha na kujenga kizazi katika misingi ya imani hiyo. Na mara zote huwa tunawaita viongozi wa kiroho, spiritual leaders. Kwa mantiki hiyo, kwa kuwa huyo ndio kiongozi, hisia nilizonazo mimi kama raia wa kawaida kwa kiongozi huyu ambaye amepewa mamlaka fulani ya kiungu, lazima awe mwaminifu, lazima awe na self control, lazima awe na self awareness, lazima awe na self felicity, lazima awe na heshima na hekima, na lazima awe na reputation katika jamii, lazima awe na ushawishi, na lazima awe kiungo. Lakini jambo la pili, tunahisi ni mtu anayewasiliana na Mungu wakati mwingi. Aseme mnamuona huyu bwana Chalamila huyu, msimchukulie poa huyu. Kwa nini? Tunahisi huwa anawasiliana na Samia all the time huyu. Unamuona huyu apostle, unamuona huyu mchungaji, ndio unamuona huyu shehe, unamuona tunahisi huyu huwa ana mawasiliano na Mungu ya mara kwa mara. Namba tatu, tunahisi baadhi ya madaraka ya Mungu yameshushwa mikononi mwake. Baadhi ya authority ya Mungu imeshushwa mikononi mwake. Tunahisi tu, tunahisi. The way tunavyomuona tunahisi. Kwa nini Chalamila anaogopa? Tunaona kabisa baadhi ya madaraka. Chalamila ameanza kumwapisha mkuu wa wilaya. Tangu lini mkuu wa mkoa akamwapisha mkuu wa wilaya? Kwani anamteua yeye? Baadhi ya madaraka ya rais yanakasimishwa kwake. Sasa na hapa napo tunasema tunahisi baadhi ya madaraka ya Mungu yanakasimiwa, yamekuwa decentralized. Hizi ni hisia. Na nne, tunahisi ni mtu anayeweza kukupa adhabu ya kiroho anytime. Tunahisi ni mtu ambaye anaweza kutoa spiritual punishment. Kwa mfano, sisi kwetu na kwenye madhehebu pia mengine wanasema oa mke mmoja, wewe umekwenda kuchukua na wengine, ukienda pale wanakutenga, wanasema umekiuka. Umekwenda umepotoka kwa muda mrefu, hujawahi kuwa na maungamo, wanasema amepotoka. Lakini na kwenye misingi ya Kiislamu nako kuna sheria zake. Sasa tunahisi hapa kwamba kiongozi wa kidini anaweza kupa spiritual punishment anytime. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uungu ambao uko connected kwake. Na mwisho, tunahisi ni mtu anayepewa mafunuo mara kwa mara juu ya maisha ya mwanadamu hapa duniani. Tunaamini kwamba huyu mtu anaweza kuwa na receive revelations, anapewa mafunuo mbalimbali kutoka kwa Mungu mara kwa mara kuhusu maisha yetu kama wanadamu. Maelezo yangu haya hayawafundishi ninyi viongozi wa dini, never. Hivyo viatu siwezi kuvivaa, ila yanajaribu kuonesha namna ambavyo sisi viongozi huwa tunachuja kwa matendo yetu. Mimi kama mkuu wa mkoa ambaye nina madaraka fulani kwa Mheshimiwa Rais, tuko kwenye mikono yangu kikatiba, wavuvi camp nipo, kwenye vijiwe vya miziki ya vigodoro nipo, wapi sijui nipo. Sasa mwisho utashindwa kuanza kutekeleza sheria kwa sababu kila mmoja ukigeuka kulia na kushoto Utamuona tu kama rafiki wa kawaida. Ukifikia hatua hiyo as a leader, ujue your power is dissolved katika hali ya juu ambayo huwezi tena kuwa mbwa anayeng'ata. Badala yake utakuwa ni kiongozi mwenye jina uliyejivua nguo mwenyewe. Kwa ndugu viongozi wa dini, tunaposikia kiongozi wa dini anagombana, tunainamisha kichwa chini kwamba kuna nini. Tunaposikia taasisi za dini na viongozi wake wa juu wanalumbana tena kwa ugomvi mkubwa ambao unaweza kusema hapa hamna Mungu, tunasema kuna nini? Tunapogundua kiongozi wa dini yupo zaidi kwenye lugha za kidunia, tunajua hapa napo kuna nini. Mbona anakuja kwenye anga yangu huyu? Mimi kama mtu wa kawaida sana, hii ndio anga yangu mimi, yaani huku ndio kwangu huku mimi. Na kwamba wewe kama kiongozi wa dini upo katikati, umeshika sumaku ya kunivuta kutoka huku nakotaka kudondokea kurudi kwenye huu unadhifu wa lugha. Napokuta kiongozi wa dini anakuwa na uchu wa madaraka na tamaa za mali, naanza kusema hapa pana nini? Kuna uungu. Napogundua kwamba yupo kwenye mipango ya wizi wa mali za kanisa au mali za taasisi ya Kiislamu, nasema kuna nini? Matendo haya yanaweza kuvua nguo kwa kiongozi wa aina yoyote, awe wa serikali au wa kiroho, kwa sababu matendo ya kiongozi wa kiroho lazima yavikwe na vazi la uungu yanayomstiri muumini. Kwa lugha nyepesi, huwa nasikia kwamba BAKWATA wamemteua Sheikh Walid kuwa, au shehe mkuu amemteua Sheikh Walid kuwa shehe wa mkoa. Huwa nasikia kanisa la Anglican limemteua askofu huyu kuwa askofu wa hapa. Huwa nasikia Baba Mtakatifu amemteua askofu huyu kuwa hapa. Naomba niweke vizuri kwa Kiingereza kwamba spiritual leaders are not elected, hawachaguliwi, are not appointed, hawateuliwi, or created by synods or church, but God alone makes them. Usije ukadhani kwamba umeteuliwa kama kiongozi wa dini tukasema huyu shehe mkuu na mufti amemteua Sheikh Walid kuwa shehe wa mkoa. Hapana. Amemchagua, wamemchagua, baraza la halmashauri kuu limemchagua askofu kuwa, hapana. Or created by synods. Ukisema lugha hiyo unamchukulia kiongozi wa dini huyu kipoapoa. Kwa mantiki hiyo, kwa kuwa awali tulisema kiongozi wa dini yule ambaye tunaiona nafsi ya uungu ndani yake, ule ule uungu unaouona kwa kiongozi wa dini, basi mwishoni is God only ndiye anayewafanya hao kuwa. Kwa mantiki hiyo sasa, sisi kama viongozi wa kawaida kabisa, yani tena waumini wa kawaida, lazima kila mmoja aijue nafasi yake. Kuwa askofu mkuu wa kanisa au shehe mkuu haimaanishi ni kiongozi wa nchi au kiongozi wa kisiasa. Kuwa askofu mkuu au kuwa shehe mkuu haimaanishi hata kidogo kwamba sasa wewe ni kiongozi wa ngazi ya nchi ya kisiasa. Ndio maana mimi nikija kusali au kuswali kamwe siendi madhabahuni.
Wala siwezi kwenda pale madhabahuni nikasema mimi am a regional commissioner, I must sit here. Ukiona nimeanza kusema hivyo, ujue nimeanza kuchanganyikiwa na lazima nikamatwe, niombewe kwa pamoja. Mimi ninapokwenda kanisani, kwanza namuona kiongozi wa dini aliyoko pale mbele anaendesha ibada, halafu namuona umbo la Mungu anayeendesha ibada. Halafu nikirudi nyumbani nasema leo nimetakasika, nilikuwa ibadani. Simwangalii kiongozi wangu wa dini kama hitimisho la maisha yetu pale kanisani. Naangalia power and authority of God ambazo zimewekwa, zimekuwa vested kwenye mikono ya mwanadamu aliyeinuliwa kutufanya sisi kuyafuata yale maazimio, kuyafuata yale mahubiri yake. Kwa ndugu viongozi wa dini, sisi viongozi wa serikali tunatamani yafuatayo. La kwanza, tunatamani viongozi mlioshikamana ili tuwaone kama kimbilio letu nyakati zote. Huwa nasikiliza mahubiri mbalimbali, huwa nawasha, mimi nasikiliza, vijana wangu wanafahamu, hata wakifika pale kwenye ofisi yangu fulani huwa na TV karibu tatu, zote nafungulia. Sikiliza mawaidha ya Kiislamu, nasikiliza yale ya Kikristo, nasikiliza. Sasa ukisikiliza mahubiri, mbona huyu jamaa ya mahubiri yanampiga askofu huyu hapa? Ukisikiliza tena vizuri yale mawaidha, haya mawaidha mbona anampiga shehe yule pale? Ile inaleta ishara kwamba bado kunakuwa kuna kitu fulani chenye umoja. Sasa kiongozi wa dini, tunaamini katika taasisi kwamba taasisi za dini ni catalyst ya amani, kwa sababu heri wale wanaopatanisha, ni catalyst ya amani. Lakini mbili, ni catalyst ya uadilifu, ya maadili katika jamii. Lakini tatu, ni catalyst ya maendeleo. Lakini nne, ni therapy, ni uponyaji. Kitu tunavyomuona ni therapy, ni uponyaji. Na mwisho katika yote, taasisi za dini ni daraja. Religious leaders must rise above political division and be bridges of peace in the nation. Lazima wawe na hiyo, lazima wawe na hiyo role. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, sasa niwaombe yafuatayo kwa lugha moja tu. Sisi kama viongozi wa dini, alizungumza vizuri sana Askofu Maboya mbele ya Mheshimiwa Rais juzi kwamba kama kuna jambo lolote Mheshimiwa Rais unaona katika taifa hili linaweza kuhitaji mkono wa viongozi wa dini, tuko masaa 24 on, tunaomba tuite. Statement ile ilikuwa ni statement yenye ujasiri mkubwa na yenye kweli mbele ya kiongozi wa dini, mbele ya kiongozi wa serikali. Kiongozi wa serikali, kuna mahali nilisema serikali haipokei vitisho. Watu lazima tofautishe. Serikali haipokei vitisho, serikali inapokea ushauri. Vitisho sio sehemu yake. Sasa ukibadilisha ushauri kuwa vitisho, serikali inaweza kutisha zaidi, afu ika overdo. Lakini ukipeleka kama ushauri, inaupokea na inautekeleza vizuri sana. Kwa ninyi viongozi wetu wa dini, tuendelee kutambua kwamba lugha ni hisia, lugha ni utamaduni, lugha ni ishara, lugha ni filosofia, lugha ni mshikamano. Unaweza ukawa ni mzuri kabisa katika kuongea jambo lina maana kabisa, lakini usipokumbuka kwamba lugha ni hisia, lugha ni utamaduni, lugha ni ishara, Lugha ni filosofia, lugha ni psychology. Unaweza ukajikuta umeingia kwenye mapigano yasiyo ya lazima kwa sababu umeshindwa kufahamu lugha ni kitu gani.